بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuliahidi katika kikao kilichopita kuwa leo insha Allah taala tuzungumzia muqaddimatu nuzuli alwahyi, vitangulizi vya kuteremshiwa wahyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. في الأيام الأخيرة قبل البعثة بدأت تلوح آثار النبوة عليه صلى الله عليه وسلم. Katika masiku ya mwisho kabla ya kutumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulianza kuonekana athar za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فمن هذه العلامات والآثار، katika alama na athari ambazo zimeanza kutangulia kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalan ar-ru'ya as-sadiqa, ni ndoto za kweli alizokuwa akiziota mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Awalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min an-nubuwati ar-ru'ya as-sadiqa, jambo la kwanza kabisa ambalo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alianziwa kufunguliwa kabla ya utume ni ndoto za kweli. Fakana la yara ru'ya fi nawmihi illa ja'at kafalaq as-subh, kama alivyotaja Aisha radhiyallahu anha. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam haoti ndoto yoyote ile isipokuwa ndoto ile huja kama mfano wa nuru ya asubuhi, bimaana iko wazi kabisa, aiona yale aliyoyaota ayaona na macho yake. Hatta madat ala dhalika 6 ashhurin, hili jambo likapita miezi 6 kabla ya utume. Thumma budia bilwahyi sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo kateremshiwa wahi. Katika Bukhari na Muslim hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم. Jambo la kwanza aliloanziwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza kuteremka Jibril, alikuwa akiota ndoto za kweli. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh, alikuwa haoti ndoto yoyote isipokuwa itakuja mfano wa mwangaza wa asubuhi. Kwa hivyo mwanzo ilianza na ndoto, na sote tufahamu kuwa ndoto kwa mitume wa Allah ni wahi, ni aina fulani ya wahi, na ndio maana sheria yetu imeweka tashdid kwa yule ambaye atadai ndoto ambayo si ya kweli, kwa sababu ndoto ni sehemu katika sehemu ya utume ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine huitumia katika kumfikishia ujumbe mja wake. Kwa huwezi kurauka wewe ukasema mimi nimeota jambo fulani ukawa ni mrongo, utakuwa umefanya dhambi katika madhambi makubwa sana. Kwa mwanzo alianza na kuota ndoto. Thaniyan Hubbu nabii sallallahu alaihi wasallam lilkhalwa. Jambo la pili ambalo limetanguliza au limetangulizwa kabla ya utume, Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam apenda kukaa peke yake, akaa peke yake na kuzingatia na kuwaza yale yanayojiri katika huu ulimwengu na viumbe adhimu vya Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu na ardhi. لما تقاربت سن النبي صلى الله عليه وسلم 40 حبب الله تعالى إليه الخلوة. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokaribia miaka 40, Allah subhanahu wa ta'ala akampendezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam kukaa peke yake. Falam yakun shay'un ahabba ilayhi min an yakhluwa wahdahu, hakuna kilichokuwa chapendeza zaidi kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wakati ule kama yeye kukaa peke yake. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahjuru Makkah kulla aamin liyaqdi shahr Ramadan fi ghari Hira. Ikawa mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwaka kuna mwezi mmoja ambao ni mwezi wa Ramadhani. So, mwezi wa Ramadhani ulikuwepo kabla ya kufaradhishwa somo. Waarabu walikuwa wajua mwezi wa Ramadhani. Ikifika mwezi wa Ramadhani alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiigura Maka, akienda kukaa peke yake katika pango linalojulikana kama Hira. Na pango la Hira liko katika jabali linalojulikana kama Jabalun Nur, ambalo lipo mpaka leo Maka, kienda utaliona. Na kuna watu hujisumbua wakapanda mpaka kule juu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume hakwenda tena kule, hakuwahi kwenda tena kule. Kuna jamaa upanda mbali mbali huko jamaa akwea we, na kuna wengine wafikiria wapata thawabu, apanda mpaka juu, ukipita pale utaona wako huko ni mbali kweli kweli, jamaa wapanda pale. Almuhimu ni sehemu iko paka leo, Jabalun Nur. Na ile sehemu ukiipanda pale juu, mimi sijapanda, usiniambie ushapanda, nawaeleza tu wanaoviona waeleza, huwa waiona Maka yote chini yako hivi, mpaka Al-Kaaba waiona ile pale ukiwa uko juu ya jabali. Sasa kuna wanaovioni wasema kuwa hikma ya kuhusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa sehemu ile, hakuchagua sehemu nyingine, amechagua Ghar Hira kukaa pale awe peke yake. Wasema kwa sababu anayekaa peke yake pale Ghar Hira, ama anayepanda ule mlima akakaa pale, yumkinuhu ru'yatul Kaaba, aweza kuiona al-Kaaba chini yake. Fayajtami'u liman yakhlu fihi thalathu ibadat, kwa akiwa yuko pale alikuwa akikusanya ibada tatu wakati ule. Al-khalwa, mwanzo akaa peke yake akizingatia viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wataabud, akifanya ibada, wanadharu ila albayti, na kuitizama al-Kaaba. Tizama haya maneno ameyataja Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kule. Wakana dhalika mimma tahanna bihi Quraish fil jahiliya, na hili jambo kukaa peke yako kuzingatia viumbe vya Allah, hili jambo walikuwa wakilifanya Makuraish baadhi yao kama sehemu katika ibada. Na mtu aweza kuuliza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada za aina gani au kwa kumfuata mtume gani? Al-Hafidh Ibn Hajar pia hili amelizungumzia katika Fathul Bari, akataja kauli za wanawavyuoni mbalimbali, kimisto zitaja hapo kwa sababu kuchelea kurefusha. Nitataja ile kauli ambayo yeye mwenyewe ameitilia nguvu kuwa Wala takhfa quwwatu thalith, yani ile kauli ya tatu, nitaisoma hiyo ya tatu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfuata katika ibada zake wakati ule Ibrahim alayhi salam, akifuata dini ya Ibrahim alayhi salam. Dhahaba ilayhi jama'atun, sema hii kauli wamefuata kikundi cha wanaovyuoni. Wastadallu biqawlihi ta'ala fi surati an-Nahl, kisha wakatoa dalili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati an-Nahl, anittabi' millata Ibrahima hanifa, kuwa mpaka baada ya utume Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufuata mila nani? Ibrahim ya tauhid. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتزود لخلوته لبعض ليالي الشهر. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kule alikuwa akibeba chakula na maji kwa yale masiku ambayo atakuwa ya kusukuma siku tatu nne. فإذا نفد ذلك الزاد رجع إلى أهله يتزود قدر ذلك. Chakula kikiisha ashuka aenda achukua chakula kingine baada ya siku mbili tatu, si mwezi mzima. Mwezi mzima ukaa kama itikafu kule, lakini kila baada ya siku tatu nne arejea achukua chakula apanda tena kwa mwezi mzima. Fayuqimu fi Hiraa shahran min kulli sana, ikawa kila mwaka kuna mwezi mmoja ambao ni mwezi wa Ramadhan akaa kule juu, awaza tu, afikiria kuhusu yale wanaoyafanya watu wake katika upotofu na viumbe vya Allah vya ajabu, jua, mwezi, mbingu zilivyo. Na hili wataja wanaovioni kuwa katika hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala alimsafisha kabisa mawazo yake alayhi salatu wassalam, ikawa amzingatia yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio baada ya hapo zikaanza ndoto safi kabisa, ndoto za kweli. Rawa Sheikhan fi sahihayhima, katika Bukhari na Muslim, عن عائشة رضي الله عنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم. Jambo la kwanza aliloanziwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoto za kweli alizokuwa akiota usingizini. Thumma hubbiba ilayhi alkhala'u, kisha akapendezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa peke yake. Asema Aisha, wakana yakhlu bighari Hira, kwa alikuwa akikaa peke yake katika pango la Hira. Fayatahannathu fihi wa huwa ta'abbudu allayali dhawati aladad, akikaa masiku ya kukaa akifanya ibada kule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza i'tikafi yake hii ule mwezi ashuka, kisha jambo la kwanza kabla ya kuingia nyumbani mwanzo ashuka kwenye al-Kaaba, fayatufu biha sab'an au ma shaa Allah ta'ala min dhalika thumma yarji'u ila baitihi, kisha yuwatufu mwanzo kisha rejea zake nyumbani kwake. وظل النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك 3 سنوات إلى أن جاءه الوحي وهو في إحدى خلواته تلك. Mtume صلى الله عليه وسلم aliendelea hivi kwa miaka mitatu mpaka mojawapo katika ule wakati alikuwa amekaa peke yake ndio wahi akateremshiwa alipotimiza miaka 40. Hili ni jambo la pili katika vitangulizi kabla ya wahi. Thalithan, jambo la tatu, taslimu alhajari washajari ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza aliyokuwa akimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, kulikuwa na baadhi ya miti na mawe yalikuwa yakimsalimia kwa sauti. Rawa al-Imam Muslim fi sahihihi عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أعرف حجرا بمكة. Mtume صلى الله عليه وسلم mimi najua jiwe Liko Makka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, lile jiwe lilikuwa nikipita lanisalimia kabla mimi sijatumilizwa na kupewa utume. Inni la a'rifuhu al'an, mimi nalijua sasa hivi lile jiwe. Hapa kuna faida nzuri ya adabu waliokuwa nao masahaba na usafi wa itikadi yao. Tazama, hakuna sahaba hapa aliuliza hilo jiwe ni lipi ya Rasul, nataka tujipanguse panguse ile jiwe, sio? Hebu fikiria ingelikuwa makhurafi hawa leo, hawa khurafiyun, ambao waweza kujenga wao wenyewe kaburi kisha wakajifuta wao wenyewe kwenye kaburi. Hakuna sahaba mzee ya Rasulullah, wewe wakiwa walijua hilo jiwe liko wapi, sasa hebu tuonyeshe na sisi tunataka kuliona hilo jiwe. Na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia masahaba jiwe lenyewe lile pale, hata kushughulika kitu kama hicho, sababu walikuwa wajua kuna faida gani mbali na kuonyesha utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ameueleza mwenyewe, yatosheleza. Na walikuwa wakimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anasema. Wala usishangae leo ukatokea watu wakasema lile jiwe lilikuwa ni hili, jamaa katunga tu kuwa lile jiwe ni hili. Wallahu almusta'an. Hii hadithi fi sahih, Sahih Muslim. Na kuna hadithi nyingine katika Sunan at-Tirmidhi, رواه الترمذي والحاكم في المستدرك عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمكة. علي بن أبي طالب asema nilikuwa pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم Makkah. فخرجنا في بعض نواحيها, tukatembea katika baadhi ya sehemu za Makka. Famastaqbalahu jabalun wala shajarun illa wa huwa yaqulu assalamu alayka ya rasul Allah. Hatukupita katika jabal lolote wala mti wowote isipokuwa tulikuwa tukisikia salamu, assalamu alayka ya rasul Allah. Kwa hili jambo pia ni katika vile vitangulizi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitanguliziwa kabla ya kuteremshiwa wahi. Jambo la nne, sama'u an-nabii sallallahu alaihi wasallam as-sauta wa ru'yatuhu ad-daw'a. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia sauti lakini hamuoni yule anayezungumza, na pia akiona nuru lakini hajui ni ya nini kabla ya utume. Rawa al-Imam Muslim fi sahihihi. Kama haya tunayozungumza hayakuthubutu, hakuna haja ya kuyaeleza haya tunazungumza, lakini yampokewa katika hadithi sahih, yamethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaja hapa sahih Muslim, Bukhari. Katika sahih Muslim عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 15 سنة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki katika mji wa Makka miaka 15. Katika ile miaka 15 hii si ya da'wa, tuzungumzia kabla ya utume. Katika hii miaka 15 yasma'u sauta wa yara ad-dawa 7 sinin. Kuna miaka 7 kabla ya utume alikuwa akisikia sauti na aona nuru, wala yara shay'an, lakini haoni kitu, nuru tu ile. Wa 8 sinin yuha ilayhi, kisha miaka 8 ule wahi ulipoanza kuteremka. روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح على شرط مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لخديجة: إني أرى ضوءا وأسمع صوتا وإني أخشى أن يكون بي جنون. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja kwa Khadija akamwambia, mimi naona nuru na nasikia sauti, naogopa isijekawa kama naanza kufanya wazimu, manake sijui nini naona. Hajajua kwa yeye ndio yuwapewa utume.
Faqalat radhiyallahu anha, na nasema hayo usije ukatuambia wewe sasa mimi pia nasikia sauti sauti na mimi pia naona nuru. Wacha upuzi huo. Wewe si mtume, tutakupeleka madhari. Wewe mtu wa kawaida tu hapo ukaja ukajifanya pia wewe wapokea wahi. Manake kama mchezo kiza kuja kama mimi pia nafikiri kama hiyo nishaona hiyo. Hakuna watu wengine wajabu ajabu. Akisikia maneno kama aambiwa huyu anayezungumziwa hapa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi pia saa nyingine ukae hivi nasikia sikia sauti au majini hao. Tutakusomea ruqya wewe, tuangalie kama bado uko vizuri, kuna tembe kule Potrizi tutakwenda kukupa na sindano kadhaa, kisha mambo yako yatarudi sawa sawa, utasikia usikii tena sauti. Kwa hiyo usije nikazungumza haya hapa akatokea mtu akasema na mimi pia nasikia sikia sauti. Wewe ni nani wewe? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ilikuwa ni utangulizi wa yeye kupewa utume. Kwa hiyo akawa amshtakia nani? Khadija radhiallahu anha, mkewe, kuwa mimi naona kitu fulani najiogopea. Faqalat radhiallahu anha, Khadija radhiallahu anha akamwambia, lam yakun Allahu liyaf'ala dhalika bika ya ibn Abdillah, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufanyia wewe hivyo ewe kijana wa Abdillah. Wewe ni mtu wafanya kadha, wewe ni mtu wafanya kadha, wewe ni mtu wafanya. Akaanza kumtajia yale mazuri alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote Allah subhanahu wa ta'ala aamiliana na mja wake namna yeye anavyoamiliana na viumbe wengine. Akiwa mwema atafanyiwa wema na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Wewe wasaidia watu, wewe wasaidia mayatima, wewe waunganisha kizazi, wewe wafanya mazuri mengi ambayo yafanya. Allah hawezi kukutia kwenye khazai na kukutia kwenye mitihani kama hii. Thumma atat Waraqa ibn Nawfal, kisha akaja kwa Waraqa ibn Nawfal ambaye alikuwa ni jamaa yake Khadija. Na huyu bwana alikuwa ni mnasara, qad tanassara fil jahiliya, kwa alikuwa ana ilmu ya vile vitabu vilivyopita. Akaja naye radhiyallahu anha, akamleta mpaka kwa Waraqa, ili Waraqa ibn Nawfal awe atamueleza ni kitu gani anachokiona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kwenda kwa Waraqa kuko kwa mara mbili. Hii ni kabla ya nini? Ya utume. Kisha baada ya utume tutaeleza huko mbele inshallah. Pia alikwenda kwa Waraqa. Ndio pale Waraqa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba wakati watakapokutoa watu wako niwe nina nguvu zangu ili nikunusuru. Maana alikuwa ni mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akamuuliza, awa mukhrijiyahum, kwa nini nafanya nini mimi? Nitatolewa na watu wa Maka, mimi nitafukuzwa hapa Maka, mahali amezaliwa amekulia, hajui kwingine. Waraqa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya laitani fiha jadha'an, laiti wakati huo nitakuwa na nguvu zangu. Laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, laiti nitakuwa hai wakati watu wako wakikufukuza hapa Maka ili nikunusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akamwambia Waraqa, awa mukhrijiyahum, hawa watu wataniondoa mimi, watanifukuza hapa Maka. Waraqa akamwambia, qala na'am, naam, utafukuzwa hapa Maka, hutobaki wewe, utafukuzwa hapa. Kwa nini? Lam yati rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuna mtu yoyote atakayekuja na mfano wa haya unaokuja nayo wewe katika da'wa isipokuwa atafanyiwa na uadui, atafanyiwa uadui. Na subhanallah, kila najieleza kwa mfano mimi nikisoma sehemu hii katika sera hupata faraja sana.
Ukiangalia katika mujtamaa wetu vile vita inavyopigwa da'wa ya sunna, subhanallah. Yani waweza kuona watu wote wameungana dhidi ya mtu wa sunna hivi, lakini si ajabu kumbe yoyote anayekuja na mfano wa yale aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atafanyiwa uadui. Na ndio maana ukiona wewe da'wa yako unaoifanya kila mtu yes sir, wewe una taabu, hiyo da'wa yako ina matatizo, haiwezekani. Da'wa aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo inavyokuwa hali yake. Si kuwa wewe watafuta maadui, watu hawapendi ukweli, hawapendi kuambia ukweli. Sasa utaupata ule uadui kwa namna yoyote ile, lazima utafanyiwa uadui. Na sisi tukiona ahlul bid'ah na kabla yao kufar na wengineo wakifanya uadui dhidi ya da'wa ya ahli sunna, ni yale aliyozungumza Waraka kule nyuma, akamwambia hakuna katu anayekuja na mfano wa haya uliokuja nayo wewe, eti ukalingania watu katika tauhid ukawaambia waache shirk. Wewe angalia wa jamaa zetu, uwaambie kuwa haifai kuomba maiti. Juzi mimi nimeona clip tena, wale watu walikuwa wako, sikubeba simu, walikuwa wako Mina, ndani ya Mina wameweka dua hasa ya kutawasali kupitia kwa Mama Khadija. Sifahamu, wapitia kwa Mama Khadija. Tena wasema si adabu kumuomba Allah bila ya kupitia kwa Mama Khadija ama kwa nani. Alafu wanavyoipamba ile, ukimuona utasema mkweli, wajua mama ana huruma, mama ana huruma bwana. Kipitia kwake akutukua tu kupitisha, ukipitia hapo wenda motoni milele. Hakuna kufichana hapa. Nyinyi hamuna tofauti na Abu Lahab na Abu Jahal waliposema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa haulai shufa'auna 'inda Allah. Sisi tuomba kupitia kwa hao, watatuombea shafaa mbele ya Allah. Tofauti iko wapi? Ama kwa sababu muomba kupitia kwa Khadija radhiallahu anha? Hakuna tofauti yoyote, pitia kwa yoyote utakayepitia. Sisi Mola wetu ametuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Huyu ndiye Mola wetu bwana, aombwa direct subhanahu wa ta'ala. Muombe tu atakuitikia maombi yako. Hakukwambia uende kwa maiti yoyote ukapitie kwake. Hutalipata hilo katika kitabu cha Allah wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe nani? Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada utaki kwa nani? Kwa Allah. Nenda kasome suratul Anbiya, Allah akieleza matatizo yaliyowakumba mitume wake na namna walivyoomba dua. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. Hutapata mtume yoyote aliomba kupitia kwa mtu yoyote, na wala hutapata dua yoyote ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia hii sasa mpaka mpitie kwa fulani na alani. Lakini utampata Abu Jahal alikuwa akisema hivyo, Abu Lahab alikuwa akisema hivyo. Sasa hawa dini yao haina tofauti na dini ya Abu Jahal na Abu Lahab. Na wallahi lau kama hii dini hii ingelikuwa Makka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wangelikuwa pamoja na Abu Lahab na Abu Jahal. Msikia maneno? Sasa wewe umwambie mtu hivyo atakufanya nini? Mashaallah, tuambie ukweli wewe. Tuwaambie ukweli mbele ya macho yenu ili mjue. Innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Hivi ndio Allah aliwaambia washirikina. Hakuna kufichana fichana, kupakana paka na mafuta. Nyinyi Na mnavyoviabudu pasi na Allah, nyote nyinyi kuni za Jahannam, antum laha waridun. Moja kwa moja tu, hakuwaficha wale kufar Quraish, wazi wazi waliambiwa nyinyi na hivyo masanamu mnaoabudu kuni za moto nyinyi. Hakuna yeyote atakayekuja na da'wa hii sariha moja kwa moja hivi isipokuwa atafanyiwa uadui tena vibaya sana. Lakini sasa unyamaze wenzako uende milele ndani ya moto wa Jahannam. Na watu wana vilemba, ukiona kilemba kama tairi la tuktuk ameliweka kichwani, ukimwona utafikiri huyu huyu wali huyu, kumbe duatun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha. Wako Mina bwana, kwenye tenti ya Mina bwana, pale ambapo watu wasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kisha walingania watu katika shirkun akbar. Haya wayafanya. Haya simama uambie watu hivyo. Na ndio maana utaona watu wengi wakimbia huu uwanja. Mimi nawaambia ni wanafunzi wenzangu, waona hii da'wa yataka nguvu ndio uweze kuifanya, na utapata mtihani. Angalia, ukisoma katika Qur'an utasoma mfano wa aya wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama, ay qudwa. Hakujaliwa Ibrahim kuwa imam na qudwa kwa watu isipokuwa amepitishwa kwenye mitihani mingi, akapita yote yote mpaka Allah akasema wa Ibrahim alladhi waffa. Na hawa mitume ambao waitwa ulul azmi min ar-rusul, nenda kawasome ile mitihani waliopitia. Mwangalie Musa alayhi salatu wassalam, kwa nini akawa katika ulul azmi min ar-rusul? Soma ile mitihani iliyompata. Kwa hii da'wa yataka quwwa, yataka nguvu, na mtu kutoogopa kusema ukweli eti kwa sababu fulani na fulani na fulani. Usiogope akhi, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Hawa mnaona hawakufai chochote wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unaijua ukificha una dhima kesho mbele ya Allah subhanahu, wallahi utaulizwa. Ulikuwa wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab la tubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, lazima mtabainisha na hamtaficha. Na ukificha waingia katika innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab. Allah sema ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Nani waweze waingia kwenye laana ya Allah na laana ya kila kwa idadi ya viumbe walaaniwa na Allah, kwa sababu waficha ile haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha katika kitabu chake. Mimi nimewapa mfano mmoja tu, huo ni mfano mmoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii apelekwa kwa Waraka ambaye ni ibn ammi yake Khadija radhiallahu anha, akamueleza faqala in yaku sadiqan. Waraka amwambia ikiwa ni mkweli katika kile anachokiona, fa inna hadha namusun mithlu namusi Musa, ay sahibu sirr, amkusudia Jibril alayhi salam. Huyo ni Jibril kama yule aliyekuja kimjilia nani? Musa. Fa in bu'itha wa ana hayyun fasau'azziruhu wa ansuruhu wa uminu bihi, akitumilizwa huyu na mimi niko hai nitamnusuru na nitamuamini na nitamfuata. Kwa hapa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam atumiwa vitangulizi kuwa wewe waje kuwa nani? Mtume katika mitume wa Allah. Na ndio hii sasa yafuata matukio ya kule kuteremshwa wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vitangulizi hivi sasa ndiyo pale ashuka Jibril alayhi salatu wassalam katika ghar Hira, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pale. Na hilo sababu ya wakati umesonga, nitakuja kulieleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Tutazungumza namna gani aliteremka Jibril kuanza kumletea wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.